Asahaba almazaya walfadlu hudhuru alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ya rab inna alhamama yanuhu min alami nawa wa ana anuhu makhafata dayan ya wahida fi mulkihi ma lahu than ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkirin fiqulu naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara ya sahiba al-uqala'i wa ya khayra alwara ya man ataita ila alhayati almubashira wa bu'ithtu fina bilqur'ani hadiyan wa tala'ta fina badran nayira hamdaka ladaika ya Rasulullah. Amma ba'd. Sifa kamilifu zinamstahiki Allah ambaye yeye kwa uwezo wake, utukufu wake na ukubwa wake ametujalia tukaweza kuwa na afya njema. Kwa nyinyi ambao pengine mnanisikiliza na wale ambao wanaweza kuniona kwa nyakati nyingine, rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sisi kwetu ni rehma, na ndiyo maana unaona kila wakati, kila saa, kila namna, baada ya kumshukuru Allah lazima tumtakie Mtume rehma na amani sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inatueleza katika sura ya 20 Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ya kwamba tumeiteremsha hii Qur'ani ili watu msipate matatizo, msipate shida. Sababu ya kushushwa Qur'ani na Mwenyezi Mungu ni watu wasipate shida, ndio maana imeshushwa Qur'ani. Na hata aya nyingine katika surati Furqani, Mwenyezi Mungu akitueleza tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira, ametukuka yule ambaye aliishusha Qur'ani kwa mja wake. Qur'ani imeshushwa kwa Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu akitueleza kwamba illa tadhkiratan liman yakhsha, isipokuwa iwe mawaidha kwa binadamu. Na ndio maana sisi tunachukua wakati kama huu kutaka kukumbushana. Haimaanishi ya kwamba sisi tuna ilmu kubwa kuliko ambao wanatusikiliza. La, lengo ni wewe kukaa usikilize, pale ambapo utaona unaguswa kwa namna moja au nyingine, urekebishe kwa ajili ya safari ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa Qur'ani ikitueleza ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha wa samawati al-ula, kwamba uteremsho huu wa Qur'ani ni ule ambao unatoka kwa yule Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Malengo yangu, sababu ya kuizungumza aya hizi ni kutaka tupate historia fupi ya Nabii Musa alayhi salam, kwa sababu kwa wale ambao hawajui, Nabii Musa ndio nabii peke yake ambaye Qur'ani imemtaja mara nyingi zaidi kuliko nabii yoyote. Qur'ani imemtaja Nabii Musa maeneo tofauti tofauti kuliko nabii yoyote, lakini Nabii Musa ndio nabii ambaye aliishi zama ambazo ni za watu wakorofi, yani akiwemo mmoja katika makafiri maarufu ni pamoja na huyu Firauni. Ndio leo tumeona kwa kuwa sura hii imegusia habari za Nabii Musa, tukaona tuzungumze. Katika nchi ya Misri, ni nchi ambayo ilikuwa inaongozwa kibabe na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Firauni laanatullahi alayhi, na hakuna ambaye katika Waislamu ambaye hamjue huyu Firauni, hakuna ambaye hajapata kumsikiliza huyu Firauni. Firauni ni moja katika makafiri ambao wamewahi kupita katika dunia hii ya Allah. Wamefanya mambo makubwa, wamefanya mauaji makubwa, wamefanya dhulma kubwa, na ndio maana na sisi tukapendelea siku ya leo kidogo tumzungumze huyu Musa, Nabii Musa, nabii wa Mwenyezi Mungu, pamoja na Firauni. Baada ya Firauni kulala usingizi na kuota ndoto ya kwamba ufalme wake utaangushwa na mmoja wa watu kutoka katika nyumba yake, asubuhi akatoa tangazo, akawatangazia watu, mawaziri wake na maaskari wake, ya kwamba kila mwanamke mwenye mimba ambayo inatarajiwa kuzaa au ile ambayo haitarajiwi kuzaliwa lakini awe na mimba, basi aorodheshwe, na akiorodheshwa aendelewe kufuatiliwa, na akifuatiliwa watu wajue akizaa atawaangalia amezaa mtoto wa kiume au wa kike. Ikiwa watakuta aliyezaliwa ni mtoto wa kike, basi wamuachie, lakini ikiwa huyo atakayezaa atakuwa amezaa mtoto wa kiume, basi wamuue, kwa sababu anaogopa sana watoto wa kiume kufatana na ndoto yake ambayo aliota ya kwamba ufalme wake utaangushwa na mtoto wa kiume kutoka katika nyumba yake. Na hapa ndio ulianza utaratibu wa nyumba kumi. Hizi nyumba kumi ambazo tunaziona leo, Mjumbe wa nyumba kumi zilianza wakati wa Firauni, kwa sababu operesheni hii ya kujua nani ana mimba hawana mimba isingewezekana bila kuwa na mpango maalum. Kwa walipanga mpango maalum ya kwamba kila nyumba, kila mtu, kila wajumbe wale wapate nyumba kumi kumi. Kwa hiyo wakapatikana wajumbe wa nyumba kumi. Huyu anakwenda anakagua kila siku asubuhi nani amezaa, nani hajazaa. Kipindi hiki hiki ndicho kipindi ambacho mama yake na Musa alipata ujauzito, ujauzito ambao ulikuwa unakaribia kuzaa. Miongoni mwa watu waliozaa katika kipindi kigumu, kipindi ambacho watoto wadogo wanauawa, ni pamoja na mama yake na Musa. Baada ya kuwa amezaa, Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa kwamba huyu mwanangu nimemzaa, vipi akichinjwa mimi naona? Akawa anaogopa, akawa na hofu. Ndipo akawa amejaribu kukimbia sehemu ambayo pembeni kulikuwa na mto, akiwa yeye pamoja na dada yake Nabii Musa. Walipofika pale na mama yake na Nabii Musa akamchukua yule mtoto baada ya kuwa amemzaa na kumtengenezea kichombo fulani na kumuweka katika kile chombo katika ule mto, ili aondoke apelekwe na maji huko, kitachotokea atajua mwenyewe, lakini asifi katika mbele ya macho yake akiwa anaona, kwa sababu anapata uchungu mara mbili. Mtoto aliyemkaa naye tumboni kwa muda wa miezi 9, leo afya aliyokuwa anaona kwake ilikuwa ni ngumu sana. Kwa akamuweka katika mto, mto ukapeleka. Wakati umepeleka, akamwamrisha dada yake na Musa au analifuatilia lile sanduku taratibu taratibu. Na ushahidi wa maneno haya unapatikana hata katika kitabu kinachoitwa Nuzhatul Majalis wa Muntakhabun Nafais. Kitabu hichi kimeeleza wakati Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, watu wengi wanadhani Yunus alipokimbia kutangaza dini ya Allah baada ya vitimbi vya watu wa umma wake, Yunus akaona akiwaambia watu wasizini wanazini, akiwaambia watu wasiibi wanaiba, akaona hakuna namna nyingine ni mimi kujisalimisha kukimbia. Sasa wakati Yunus anapanga kukimbia, siku mbili kabla hajakimbia, Mwenyezi Mungu alizungumza na samaki ambaye alimmeza Yunus. Allah alimwambia yule samaki kwamba la taj'al Yunusa fi khisabi alquti innama wadaka indaka kama kana Musa fi tabut thalatha ayyam. Akamwambia, wewe samaki, kuna amana yangu mimi nakupa uhifadhi, sio chakula, uhifadhi, na amana hiyo nitaitaka kama ambavyo nilimuweka Musa katika sanduku akakaa siku 3. Kwa hiyo hata Yunus kabla hajamezwa na samaki, Mwenyezi Mungu alizungumza na yule samaki akamwambia, la taj'al Yunusa fi khisabi alquti innama wadaka indaka, hiyo ni amana ambayo mimi nimekupa, kama kana Musa fi tabut, kama tulivyomuweka Musa katika sanduku. Kwa hiyo Musa alipotupwa katika ile sanduku akapelekwa na mto, huku dada yake akiwa anamfuata. Riwaya ziko mbili. Kuna riwaya inatueleza ya historia ya kwamba wakati lile sanduku linapita, linakaribia kupita yale maeneo, wanasema nyumba ya Firauni ilikuwa juu, yani chini mto, alafu kulikuwa daraja hapa juu. Kuna riwaya zingine zinasema hakukuwa juu na daraja, bali mke wake Firauni ambaye ni Asia. Asia huyu yeye mke wake Firauni Asia ndo alikuwa yuko pale kwa ajili ya kufanya usafi wa kuchukua maji apeleke nyumbani, na watu wanamuelewa vizuri. Katika mwendelezo ambao unakuja, tutasimama kidogo kwa ajili ya kumweleza Asia ni nani, watu wapate kumjua Asia ambaye Mwenyezi Mungu amemtaja kwenye Qur'ani kwa sababu ya ule wema alioonyesha kumtegemea Allah. Naomba kwa muda huu nisimame kidogo. Insha Allah akipenda Allah, wale mnaofuatilia mwendelezo wa mada hii jiendeleeni, baada ya muda mfupi tutarejea hapa studio na tutaendelea insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.